Mara nyingi kushindwa kufikia malengo sio kwa sababu malengo ambayo umejiwekea yanahitaji muda mrefu kuweza kuyafikia. Hapana. Kushindwa kufikia malengo kunatokana na sababu kuu mbili. Namba moja, tabia ambazo tunahisi hatuwezi kuziacha na kusema ndo nilivyo. Hii inapunguza spidi ya ubongo, lakini pia hata akili yetu kuweza kulitafutia ufumbuzi lile jambo ambalo tumeliweka sisi kama ndo malengo ambayo tunataka kuyafanya. Mfano, unataka kuanza biashara ya kuuza samaki. Okay, ubongo unasema okay, kuuza samaki tunatakiwa tuende tukachukue samaki feri saa 11 au saa 12 asubuhi, lakini hapo hapo unasema yani mi siwezi kuamka saa 12, yani ndo nilivyo. Unaona, yani tayari ubongo unatafuta solution, lakini hapo hapo wewe unaanza kujinenea mambo mengine kwamba mi siwezi kufanya, nikiamka asubuhi kichwa kinaniuma. Lakini kumbuka huyo mtu anayesema hivyo ndo mtu ambaye shule ya msingi na sekondari alikuwa anaamka mapema sana kwa ajili ya kwenda kuwahi namba shuleni. Namba mbili, watu wanaotuzunguka, marafiki, mpenzi, mke, mume, ambao mara nyingi wanaletwaga kwenye maisha yetu na sisi wenyewe. Kumbuka unavutia kwenye maisha yako watu ambao wako kama wewe, watu wa aina yako. Lakini pia kitu ambacho unajifanyia wewe, watu wanaokuzunguka, watu wako wa karibu wanakifanyaga mara mbili. Mfano, ukiwa mtu unayejiheshimu, watu wako wa pembeni wanaokuzunguka, marafiki watakuwa wanakuheshimu mara mbili. Ukiwa mtu ambaye yani haujali, haujijali, mwenyewe unajinenea mabaya na mabovu, wale watu watakunenea mara mbili zaidi. Yani wewe kama unajisemaga yani mimi siwezi kufanikiwa sijui nini, mtu wako wa karibu akiojua kuhusu wewe, yani ataongeza chumvi, itakuwa mara mbili yake. Ukiwa mtu ambaye unajipenda, watu wako wa pembeni watakutreat vizuri, watakufanyia vitu vizuri, watakupenda mpaka mwenyewe utakuwa okay, mbona kama wanafanya too much? Lakini ndivyo ilivyo kwamba ukiwa unajifanyia kitu, yani watu wako wa karibu huwa wanafanyaga mara mbili ya vile ambavyo wewe unafanya. Kwa hiyo kila mtu ajiassess kwamba toka mwaka unaanza mpaka leo, ukiangalia yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kuyafanya mwaka 2025, je, unahisi changamoto kubwa ni nini ya wewe kufikia malengo yako? Ukikaa na kutafakari vizuri, utakuta changamoto zote ambazo zipo ni wewe mwenyewe ndio umezitengeneza. Hakuna changamoto ambayo ni real, ni umeitengeneza kichwani kwako, mwisho wa siku ukaiona kama ni changamoto kweli. Lakini hicho kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya kwa mwaka huu, kuna mwingine naye aliwaza kukifanya, lakini mwenzako ameshaanza na ameshapiga hatua, yuko mbali. Wewe bado unaangalia upande wa negative badala ya kuangalia upande wa positive wa kitu ambacho unataka kukifanya.